Wifi yangu, leo nimekuita hapa ili tuje tumshawishi kaka ili aingie kwenye laini. Na muda sio mrefu hapa anatoka kazini. Kwa hiyo kazi kwetu. Ila kwa ninavyomuona tayari kashaingia kwenye laini. Kwa hiyo hatutatupa muda mrefu au kazi ngumu. Kwa hiyo tumsubiri tu anarudi sasa hivi.
Basi sawa wifi yangu. Nashukuru tena kupata fursa kama hii, maana nilikuwa natamani sana tena hii siku irudie tena. Na pia nashukuru kusikia maneno mazuri kama ulivyoniambia. Ila kuna kitu ambacho kinanifanya yani nakuwa kama na wasiwasi kwa sababu kakako ni mkali.
Wala usijali wifi yangu, kwa sababu nishaongea naye huko nyuma, kwa hiyo hata atasumbua sana. Kwa hiyo niachie mimi. Wewe kaa kimya tu, niachie mimi kila kitu. Nitaongea naye, usijali. Umesikia hivi?
Basi sawa wifi yangu, mimi nimekuelewa.
Binadamu, binadamu, binadamu.
Haya sasa, hii ni kwa wale wasanii. Hivi mnajua mziki mzuri upo Hope Studio? Ni studio ya kisasa yenye vifaa vya kisasa na mazingira rafiki kwako wewe msanii kufanya kazi kwa utulivu. Inapatikana Temeke, mtaa wa Yombo Abiola, au tupigie simu nambari 0713 46 63 86. Tufollow Instagram at Hope Studio TZ.
Hope Studio.
Kama kaa.
Kama kahamisha hivyo.
Fresh.
Sasa ndugu yangu, kwanza tusahau yaliyopita.
Ndio.
Sawa. Leo nimekuja na mchongo hapa, kuna mchongo wa hela. Sema dogo wewe nakupaga michongo ya hela afu unazingua. Ulizingua sana kwa shemeji yako unajua.
Yale aishi bro, ushapita.
Poa. Sasa umesikia? Hapa kuna mchongo hapa. Ushaelewa?
Mchongo gani?
Unamkumbuka yule Mkenya yule?
Ah, pale bondeni pale.
Si yule ulompelekea shemeji yako bwana, unajifanya mjui.
Ah, namkumbuka ndio.
Yule mchizi bwana, nimesikia tetesi zake kwa shemeji yako anataka kuoa.
Sasa mwe shemeji yangu au kuna
Ah, rafiki yake na shemeji yako.
Niambie.
Ushaona? Sasa yule nasikia pale kwa kuna vibanda banda vya ulisi yule, mimi nataka niwapeleke mjini wale.
Ah, ushafika huko kaka?
Mimi nimeamua kubamiza unajua. Ushaelewa?
Ndio.
Nataka nimtumie shemeji yako kwa sababu shemeji yako yule si rafiki yake.
Ndio.
Na kama rafiki yake michongo mishaiseti, yani mambo yapo hivi yani. Ni unaelewa? Ehe, nikikwambia mambo yako hivi hapo hivi yani.
Sawa, mimi hapo nimekuelewa. Sasa nataka nijue dili kubwa ambayo umenitia.
Dogo punguza papala, nisikilize basi kakako, si ndo nakupa madili.
Ah, niendelea kunipanga.
Nisikilize.
Nini kinaendelea hapa? Wewe mtesi ndio nimemtimua hapa juzi. Sasa inakuwaje mtu anakuwa na ujasiri wa namna hii hata haogopi kufa? Ishi nini kitu gani kinaendelea hapa? Nilishasema sitaki kuona nisilazimishwe hilo jambo kwa sasa hivi. Kwani kuna nini? Sieleweki nini hapo?
Sio kwa ubaya tu kakaangu, tunafanya hivyo kwa upendo. Wewe ni binti mzuri. Wewe hebu fikiria siku ile umemtimua mdada wa watu afu leo karudi, ana shida. Ni dada mzuri, binti mzuri. Naomba nielewe hata kidogo kakaangu. Sipendi uteseke, unarudi kazini ukija uanze kujihudumia mwenyewe, sipendi.
Okay, nakuheshimu sana. Ngoja nikae nikusikilize.
Asante. Kaka bwana, mimi nimemuita huyu hapa binti kwa mara ya pili kwa sababu nimemuona ni binti mstaarabu, ana heshima na nimemuona anakufaa sana. Kwa hiyo usifikirie kwamba mimi eti kumuita huyu dada hapa ukafikiria kwamba tutakuingiza kwenye matatizo. Hapana, ni upendo tu kakaangu. Mimi sitaki uteseke, lau hapendi uteseke. Hatufanyi kwa ubaya, kwa sababu kuna binti mwingine alikujaga hapa nyuma, wewe haupo, lakini nilimuona hakufai, ndio maana hata kumuona hujamuona. Kwa hiyo huyu binti watu ni mstaarabu sana. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi kakaangu, utampenda na atakupenda.
So kwa ufupi huyu mdada unamjua?
Namjua sana tu,
Kwa muda gani sasa kwanza ufahamiane naye?
namjua sana tu, kwa sababu ni mdada ambaye anakaa mtaa wa pili kule, kwa hiyo tunasaidiana vitu vingi mara nyingi tu. Ni mstaarabu, yaani kiufupi hana shida.
Okay. Mimi swali langu ni moja. Ngoja tu nikwambie kitu kimoja hicho. Na nilikuwa tamanio langu tokea tu nimekuja kukaa na nyinyi. Na kuchelewa kwangu kuoa nilikuwa nafikiria nisije nikampata binti ambaye atawanyanyasa na kuwadharau ndugu zangu. Ndicho tu hicho tu nilikuwa sitaki tu katika maisha yangu. But kama mtapata mtu ambaye nyie pia mnaweza mkakaa naye sawa, mkawa mmemridhia na yeye pia anaweza kawa rafiki yenu, tukaishi kwa pamoja kwa amani bila shida yoyote. No way out mimi ni nani? Yes, naweza nikakubaliana naye tu. Yeah.
Usijali kakaangu. Mimi binti nimemchunguza vizuri tu na namjua vizuri. Kwa hiyo usijali, mimi naamini kabisa hawezi kutunyanyasa.
Shona. Kwa hiyo mimi nimemwambia shemeji yako, shemeji yako akaniambiaje, mimi huyu mtu namuweza.
Ndio.
Nikamwambia kama unamuweza niletee. Mimi nimshone, nimtengeneze, maisha yaende mbele. Sasa hivi mjini ni hela.
Kweli mama.
Shemeji yako sikanisikiliza, sikaniletea.
Mm. Ah ah.
Sikaniletea. Baada ya kuniletea sasa, mtoto anafika pale kwanza kakaa, nikimwangalia yani ni mzembe mzembe, yani unamuona kabisa kama boya sio boya, lonya sio lonya.
Eh.
Nikamwambia mama ataweza? Mchumba ananiambia mpange anaweza huyo. Mimi nikanyanyua.
Du.
Nikamwambia mama nisikilize. Unataka hela unataka mapenzi?
Yeye akasemaje?
Mtoto ananiambia nataka hela na mapenzi. Nikamwambia weka hela mbele, mapenzi baadaye, acha utaila mjini hapa.
Ndio.
Akaniambia nyinyi mlikuwa mnatakaje? Shoga yako sikakwambia kila kitu.
Mm.
Mtoto anaitikia tu kila kitu eh. Kila kitu eh, kama sanamu la Michelini.
Ah ah. Kashaingia line hiyo.
Nikamwambia sikia, acha mambo ya mapenzi na familia pembeni, tutafute hela. Sikia, ukiingia tu kwenye nyumba, tafuta hati, kadi ya benki, tunauza kibanda.
Da, sahihi hiyo.
Sasa mimi nimekushirikisha kwa sababu nimeona kidogo na akili na ila sometimes unazingua. Ili dili nimekupa shemeji yako ajui.
Hamna. Hamna kaka. Wewe sasa hivi kaka wewe niamini. Sasa hivi babu sikuangushi.
Unajua tumetoka mbali mdogo wangu, nimeacha watu kibao juu nakuletea madili wewe.
Mimi nakuelewa kaka.
Nisikilize. Tafuta dalali wa nyumba.
Dawa ya nyumba.
Hiyo ndo michongo yako. Hatuna hati, hatuna nini, ila akiingia kwenye nyumba tu tumepata hati, tumepata kadi ya benki. Wewe tafuta dalali wa nyumba. Kadi ya benki niachie mimi, nitatafuta password zake mwenyewe nitajua.
Ndio.
Sasa wewe nitafutie dalali. Mtoto akiingia tu kwenye nyumba katoka na hati, katoka na kadi ya benki. Na kupatia nyumba unatafuta dalali, tunauza South Africa.
Ah, bila kuchoka. Basi wewe ile jambo ushanipa mimi. Nipe ndani ya wiki moja tunalimaliza. Swala si dalali tu.
Dalali tu basi.
Ah, wewe usikonde mwanangu. Yaani wewe ile swala linaisha. Nipe ndani ya wiki moja tunamaliza kila kitu.
Basi poa, mimi nakuamini. Mimi ngoja nichomoke, si unajua mimi si mtu wa kukaa sana.
Nakujua wewe mzee wa mitikasi kaka.
Kwa hiyo mimi inabidi nichomoke afu tutajua tunafanyaje.
Baridi.
Au vipi?
Poa.
Usizingue.
Baridi.
Ah, basi haina noma.
Wewe unanipenda?
Ndiyo, nakupenda sana Babji.
Umenipenda baada ya hao ndugu zangu kukushawishi au ulikuwa unanipenda tu toka before?
Ndiyo, nakupenda sana Babji. Na swala la kukupenda halijaanza jana wala juzi. Nilikuwa nakupenda tokea hapo mwanzo. Lakini kuna kipindi ulipotea. Lakini tena baada ya kukutana na Yesu na kunipa taarifa zako, nikaona niendeleze kuongeza upendo. Na ndio maana mpaka leo niko hapa kwenu. Nakupenda sana.
Okay, so cha msingi cha kufanya for my side, mimi nadhani unatujua hii familia yetu tulikuwa naijua. Wazazi wetu hawako saa hizi. Mboni yangu, jicho yangu, macho yangu, mawazo yangu, kila kitu kiko kwa wadogo zangu. So nitaendelea kufikiria hili swala hata kama tutaanza maisha, but uwalinde, uwapende, uishi nao vizuri sana wadogo zangu. I fight, najaribu kupambana kila siku, lakini kwa ajili yao. So sitaki kusikia chochote. Wapende kama unanipenda, basi wapende na wadogo zangu. I think I'm clear. Umenielewa?
Ndiyo, nimekuelewa Babji.
And the secondly, I'm sorry kwa maneno ya mwanzo nilivyokuwa nimeukaripia, but nilikuwa sijafikiria hivyo. Kesho najua hata naweza kunisamehe. Aya, okay, endeleeni kuongea. I think utamaliza kila kitu. Uhakikishe mgeni anapata nini? Anapata soda, sio?
Sawa.
Ah, karibu tena. Usijali, tutawasiliana. Uhakikishe unachukua na namba, si ndio?
Haya, usijali kaka.
Nadhani nitatoka kidogo. But na hizi pesa tutampa Mama Ajuna, si ndio?
Sawa.
Then alafu hizi nadhani zitasaidia mbili tatu hapo.
Acha uzo tena. Wewe leo tu utaisha kutamani na hela. Sio zako.
Mambo nunulie soda.
Sio zako.
Wifi.
Utapata ndo shafika. Umeonaje? Tumecheza kama nini? Kama Pele. Basi hapo usijali, na usije ukaniangusha sasa.
Mimi sikuangushi, ninapompenda. Napompenda Babji naanza kukuangusha basi. Yaani ndio kila kitu kwenye moyo wangu.
Yaani akikuita ile. Akikuita ile. Unajua ni mapenzi yule. Kwa kila kitu atakachokiona kiona limbukeni. Kwa hiyo atakupenda zaidi.
Sasa mimi sina mtoto wa kitanda. Ngoja aone. Haruki.
Na kuaminia vyema.
Njoo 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 njoo. Wewe njoo hapa. Shenzi kinene. Jamani, wewe utulie. Utulie, utulie, umesikia? Ehe. Kilichokufanya wewe utoe ngoko zako hapa kwenda kumpelekea bwanako, kwenda kumwambia eti oh Isevya kaenda kumtafutia bwana, eh? Kimekusibu nini babu?
Unaona ushahidi gani?
Una ushahidi gani? Yes, wewe bwanako kanifuata mimi hapa. Na kaniambia kuhusu kwamba eti oh umeenda kumkwalia mimi demu wangu kwa kina Mkenya, sijui Mkenya huko. Sasa kama wewe unajua kwamba una bwana wako, kwa ajili gani umekubali kutoa ngoko zako hapo kwenda kwa kina Mkenya?
Kwa hiyo unatakaje?
Ah, unajikuta bandidi au sio? Unajikuta bandidi. Sasa kuanzia leo shemeji na mimi ufe, umesikia? Yaani siku sehemu yoyote nikikuona nitakuja kupiga mbanzi. Wala uko niite. Si umesikia?
Nenda bana wewe.
Kindururu mkubwa.
Nilitamani kusikia pia kutoka kwako kwamba je, wewe unanipenda kweli? Really, au ni shinikizo tu ya dogo zangu wamekuharasi wakakwambia sifa zangu na wewe pia ukatokea kunipenda baada ya maneno yao?
Nakupenda sana Babji. Tena sana tu. Natamani langu kuja tuzae watoto wengi wengi tutengeneze familia.
Wacha ngoja. Kwanza hujaniambia. Wewe ulianza kunijua, umeanza kunifuatilia, yani imeingiaingiaje ile swala ulipopata hilo wazo we kwako? Ikawa tu ni hamu tu, ukapenda tu kuja. Na pia ulijisikiaje ile siku ya kwanza ulipokuja nikakufurumua?
Hey, yani nilijisikia vibaya. Yaani nilijisikia yani mpaka yani sijui nikuelezeaje, lakini sikukata tamaa. Na ndio maana leo tuko hapa tuko wote.
Kwa upendo ulianza kunipenda tokea before?
Ndio.
Ah, kijana, habari yako?
Salama salama.
Natumaini kwenye huu mtaa sio mgeni sana huu.
Haswa.
Maana hii sura sio mara ya kwanza kuiona. Ah, hata sikia. Kwanza samani kwa kusimamisha.
Yes.
Mimi nina ombi moja. Na ombi langu nataka nikupatie kazi. Kwa muonekano wako jinsi ulivyo, inaonekana kazi yangu utaifanya kwa uweledi sana.
Hakika kabisa.
Labda kazi yenyewe nataka nikupe. Kuna mtu nahitaji umteke. Ila kumteka kwake atakiwi aumizwe, atakiwi sijui ajeuliwe na kitu chochote kile, atakiwi yani madhara aina yote yasimtokee.
Sawa sawa.
Mimi nia yangu nachohitaji ni yani kama ni kumpa vitisho tu ili pale nyumbani kwangu apate nini kuondoka, ndo nia yangu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nilivyokuona kwa mwendo wako jinsi ulivyo, na hisi kazi yangu utaiweza.
Kabisa kabisa.
Na kwenye kazi yako unafanya peke yako au?
Ndio nilikuwa nakupenda tu before.
Okay, katika hali yote mami, si unajua mimi kwa kweli nisikudanganye, sijawahi kujihusisha kabisa na masuala ya mapenzi. Mimi sijui, lakini nimepata tu habari kwa watu, oh, yanaumiza, mapenzi yanaliza. Wengine wanasema oh, mapenzi ni zaidi ya pilipili, sijui bora uingiliwe na sabuni machoni ila sio mapenzi. Sasa mimi kwa kweli jitahidi sana usije ukaumiza moyo wangu. Naogopa sana kumkabidhi mtu moyo, lakini si kwa wadogo zangu tu, lakini baada ya mimi pia kukuona ile siku umejitoa ukaja hadi nyumbani, pamoja na kwamba zile kero zote naweza kufanyia. Kwanza I'm so sorry for that kilichotokea, ila nakukabidhi moyo wangu, usije ukanifanya nikajutia.
Hapana Babji, usijali, mimi nitakupenda, sitokuacha. Usijali kuhusu hiyo.
Utakuwa na mimi kwenye hali yoyote ile.
Kwenye wakati wote, kwenye kila wakati tutakuwa wote.
Amina, nitakupenda daima na mimi. Nitakutunza, nitakulinda katika hali yoyote ile. Nitakuwa pamoja nawe. Kwa hiyo itabidi nitapanga siku tutawasiliana, nitakuja niwaone wazazi wako, niongee nao, watupe ridhaa ili tuanze kuishi pamoja.
Sawa, usijali kuhusu hilo.
Na imani kwamba utanifaa, si leo tu, lakini ya siku zote za maisha yangu. Na si kwangu mimi tu, na ndugu zangu wote utawafaa pia. Okay, thank you.
Kabisa, hili ni jeshi la mtu mmoja.
Okay, safi safi.
Unanipa kazi nafanya kazi.
Oh, jeshi la mtu mmoja.
Ya.
Okay, kwa hiyo lini utakuwa na nafasi?
Ni wewe tu, muda wowote ule. Mimi unaponipa kazi, nafanya kazi.
Ah, okay. Basi kesho hiyo kazi inaweza kufanyika.
Sawa sawa.
Sijui una simu? Naomba nikuandikie namba zangu basi. Sasa ndugu yangu, namba zangu hizi hapa. Kwanza tumesoma muda mrefu tumeongea hapa hatujatambuana. Mimi bwana naitwa Bwana Socks. Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Bwana Omar Msami, mzee wa kazi.
Oh, Bwana Omar Msami, mzee wa kazi.
Ya.
Hivi unajua hii kazi ni nyeti, utaiweza kweli?
Hii kazi naiweza. Yaani nitaifanya kazi yako barabara kabisa.
Oh, basi kama unaiweza ni safi sana.
Ili nikuhakikishie kama kazi yako nitaiweza, ngoja nikuonyeshe action. Hapo vipi?
Hii ni maajabu. Haya bwana. Kazi umepata. Ila hii kazi umeonyesha hapo maonyesho ya kupigana. Hii sio kazi ya kupigana, nishakwambia hataki mtu yote adhurike. Na Yesu umenielewa. Kesho ni cheki mida saa 12.
Sasa sikia. Hapo hapo kwenye mida ya saa 2 usiku nitumie picha zake WhatsApp.
Oh, okay, sawa, shika simu yako maana niondoka nayo. Namba ndo hizo.
Sawa mkuu, hii kazi itafanyika kama unavyotaka.
Okay, sawa, na shida mimi nakutegemea.
Haina shida.
Haya.
Binadamu, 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 binadamu. Ni kama kijana nina vitu vingi na msongo, na msongo. Atena nawaza nitatoboa lini kwenye hili.
Ah, nakwaje mzee Umijai?
Kama kawa tu, mambo vipi?
Kama kaa.
Fresh.
Naona kidogo unaweka mwili sawa. Na pasha pasha.
Ya.
Sasa oya, hapa nina mchongo mwanangu, nimekuja na dili. Kuna mtoto mmoja nimempa mchongo, lakini naona yule dogo kama atambwela mbwela yule, manake mzembe mzembe. Kwa nimekuja na dili mwanangu hapa, nikupe dili tupige hela.
Sipendi kazi za kipumbavu unajua.
Hamna kaka, hamna.
Eh?
Mimi nimekuletea hilo dili liko, yani ni real deal.
Mimi ni mtu wa kazi. Unatakiwa unipe kazi nikafanye kazi.
Naelewa. Ya, naelewa, ndo maana nimekutafuta wewe. Sikia sasa nikupe mchongo. Kuna dogo mmoja Mkenya anakaa juu pale. Yule dogo katoka zao kwao huko, ila sasa ana hela, nimepata hicho ana hela.
Ala?
Eh. Afu ninachokuambia kwamba yule dogo anataka kuoa shemeji yake na demu wangu.
Wacha wewe.
Shona? Misha seti michongo yote iko sawa.
Eh?
Iko sawa. Sasa nilikuwa natafuta mwanangu Mijai tupige dili.
Hiyo haina noma mwanangu.
Ushanielewa hapo?
Hiyo haina noma.
Sasa vipi tunaweza tukakaa hapo tukachonga kidogo?
Fresh tu kwa sababu mimi ni mtu wa kazi. Ngoja tukae tuchonge tupige kazi.
Hili dili la hela.
Fresh mwanangu.
Hili dili la hela na hela nyingi sana kwa sababu dogo ni Mkenya, si unajua? Hela nyingi, na ndio maana nimekutafuta wewe mwanangu, najua tutapata hela kwa muda.
Fresh haina noma.
Au vipi?
Haina noma.
Ngoja basi tukae tuongee.
Basi poa.
Binadamu ni kama Kijana nina vitu vingi na msongo, na msongo. Atena nawaza ntatoboa lini kwenye hili tobo, kwenye hili tobo. Huyu naye kijana sijui ndiyo lana ama ndiyo gongo. Unafukuza mzazi visa vya mwanamke penzi la mchongo. I no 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 no, mapenzi ni changamoto. Kama kipofu kuona kwake ni ndoto. I no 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 no, ni changamoto.